Katika mazao mengi ambayo nimewahi kuyapitia, katika viwanda vingi ambavyo nimewahi kuvipitia, kuna viwanda ambavyo unakuta kuna mchanganyiko wa wafanyakazi wanaume na wanawake, lakini katika viwanda vya korosho asilimia 95 ya wafanyakazi ni wanawake. Kwa hiyo zao la korosho ni zao la kijinsia kwa sababu linamtambua mwanamke na mwanamke ndio muhimili mkubwa wa zao hili. Mheshimiwa Waziri wa Viwanda, Biashara na Uwekezaji ndio anachukua pale anapoishia Mheshimiwa Waziri wa Kilimo katika kukusanya haya mazao yetu ambayo kwa muda mrefu watu wa Mtwara, Lindi, Ruvuma na mikoa mingine tumekuwa tukilia, tukihuzunika kwamba korosho haitulipi. Imeanza kutulipa mwaka jana, mwaka huu kaja na jeuri nyingine. Mheshimiwa Rais akasema hapana, hatuwezi kurudi nyuma. Kwa hiyo mimi ninalojaribu kulisema kwenu ni kwamba sisi wanawake kama ambavyo mmeona tumekuwa muhimili wa zao hili, lakini sisi wanawake tuna uzoefu hata katika maisha ya kawaida kuvumilia kulea mtoto toka akiwa tumboni mpaka anatoka nje. Kweli si kweli? Kweli. Kwa hiyo hata hatua hizi tunazopitia ni ngumu. Kuna sehemu nyingine unakuta kwamba inaweza ikawa haieleweki, lakini ina lengo kubwa, kwanza la kuunga mkono jitihada za Mheshimiwa Rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ya kusema unyonyaji kwa zao la korosho kwa Watanzania sasa basi. Kwa hiyo lazima tushirikiane pamoja kutafuta ufumbuzi wa namna gani tunakwenda, namna gani tufanye, tushirikiane vipi. Hata wenzetu hao tunaowasifia mataifa makubwa walianza hivyo hivyo.